Yes, hii ni Bonga Bonga. Unataka kubonga? Je, unataka kubonga kuhusiana na nini? Acha mimi nibonge kuhusiana na Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliposti picha ya miguu ambayo kuna miguu ya kike na miguu ya kiume, na katika miguu ya kike imevalia high heels na katika miguu ya kiume imevalia raba, na katika picha hiyo imeandikwa love, na katika caption ya picha hii akawa ameandika "By and I love his shoes", kwa maana akawa ameweka emoji ya shoes kama ambavyo unaona, na mbele yake akawa ameweka emoji ambayo inaashiria mapenzi. So hiyo ni posti ambayo aliposti Hamisa Mobeto katika ukurasa wake wa Snapchat, lakini hiyo ni kawaida. Kikubwa ambacho kimekuja kutokea ni ile raba ambayo aliitag Hamisa Mobeto katika caption na kuandika "love his shoes". Na unaweza kujiuliza ni kwa nini Hamisa Mobeto ameandika "love his shoes". Alitaka kutuonyesha dhahiri kuwa yeye na Diamond bado wanaendelea. Kupitia posti hiyo ya Hamisa Mobeto inazidi kuthibitisha ukaribu wake yeye na Diamond Platnumz. Ukiangalia kwa ukaribu picha hizi kama ambavyo nimekuwekea, utagundua kabisa suruali ama jinsi ambayo imevaliwa katika video ya Kwangwaru ndo ile ile ambayo imevaliwa katika picha hii ambayo ameposti Hamisa Mobeto. Lakini pia ukiangalia viatu kwa umakini kabisa, kile kiatu ambacho kimevaliwa katika picha ya Hamisa Mobeto ndo kile kile ambacho kilivaliwa katika video ya Kwangwaru na Diamond Platnumz. So kupitia vitu hivi viwili inatuhakikishia kabisa kwamba Diamond Platnumz na Hamisa Mobeto wako katika penzi zito. Na ukizingatia ushahidi mwingine ulionekana pindi ambapo Diamond alivujisha video za faragha akiwa yeye na Hamisa Mobeto. Lakini tukumbuke Diamond Platnumz alipoitwa na TCRA na walipokuwa wakiojiwa na waandishi wa habari, aliomba radhi kwa kile ambacho kimetokea kwa kuvujisha video za faragha. Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz hawana ukaribu kwa sasa, na Hamisa Mobeto nafikiri anatumia nafasi hii vizuri kujiimarishia mapenzi yake kwa Diamond Platnumz. Lakini tukumbuke hawa wote wawili, Hamisa Mobeto na Zari the Boss Lady, ni wazazi wenza na Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz hana ukaribu tena na Zari the Boss Lady, lakini ukaribu umekuwa kwa Hamisa Mobeto. Nini maoni yako juu ya ishu ambazo zinaendelea kumuhusu Diamond Platnumz, Hamisa Mobeto na drama zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz na wazazi wenza? Acha komenti yako hapo chini na mimi nitakuja kupita nao time nyingine. Ulikuwa na mimi EDDY Eddie. So tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea mastori kibao ambayo yanazidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Enjoy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.